Of course, naitwa Dula TZD, hii ni Ayo TV na inaripoti kutokea Mwanza. By the way, karibu Mwanza kwenye maonyesho ya Syria. Haya ni maonyesho ambayo yanafanyika Mwanza hapa Gold Crest Mwanza, na of course kama wewe ni mgeni unataka kufahamu information kufika hapa, niko naye msimamizi hapa atatuelezea kidogo kuhusiana na maonyesho haya. Brother, mambo vipi?
Safi mzee, mambo vipi?
Mimi niko poa kabisa. Hongera kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya.
Aisee, asante sana, nashukuru. Karibuni sana.
Sawa, Watanzania ambao wanatutazama sasa hivi kupitia Ayo TV wafahamu tunazungumza na nani?
Unaongea na Mohamed Abubakar ambaye ndo msimamizi wa maonyesho ya Syria.
Oho.
Yeah.
Sawa. Kwa mtu ambaye kwa mara ya kwanza ndo anasikia maonyesho ya Syria, apate picha gani kichwani mwake?
Apate picha ya vitu vizuri sana ambavyo hawezi kuvipata sehemu yoyote ile kabisa yani.
Okay.
Kwa akishaona matangazo yetu ya maonyesho ya Syria ajue anakuja sehemu ambayo anatafuta vitu ambavyo anavitafuta atavipata kabisa.
Oho. Safi sana. Na kwa hapa Mwanza hii ni mara ya ngapi kuwepo?
Kwa sisi tumeanza toka 2011 kuja Mwanza.
Okay.
Tumekuja mpaka 2016, 17, 18, 19 ndo hatukuja.
Okay.
Ya, na sasa hivi ndo tumekuja tena kabisa.
Aha. Sawa. Na sasa hivi mna muda gani tangu mwanze kuonyesha hapa?
Toka tumeanza ni tarehe 19 mwezi huu ambao itaenda mpaka tarehe 4 Oktoba ndo siku ya mwisho.
Okay. Okay. Ndio siku ya mwisho.
Yeah.
Sawa. Mtu ambaye anatutazama sasa hivi anatamani kuja, yani kwenye maonyesho kama haya, at least mwambie kitu kidogo, akija huku ndani atakutana na vitu gani vya msingi sana.
I say, kuna vitu ambavyo ni unique kusema kweli.
Okay.
Yaani ukitoka kusema uende kutafuta uweze kupata.
Okay.
Na tuna watu ambao wana vitu vyao kutoka viwandani kwao. Kwa wamekuja hapa, wamekuja kuvionyesha, umeona, na kutafuta wateja ambao wanaweza wakalink nao biashara za jumla. Ya, vitu kama hivyo.
Sawa, tunafahamu kwa mfano kwa nikitazama naona labda kuna saa, nguo ambazo tunajua pia zinapatikana kwenye maduka mengine. Yaani utofauti wa hizi, hizi brand ambazo zinapatikana hapa ama hii product ambayo inapatikana hapa na maduka mengine ni nini?
Kusema kweli, kitu ambacho kinakuwa kinatupendezesha sisi zaidi kuliko wengine ni ubora wa vitu.
Okay.
Ya, mfano saa ambazo unaziona hapa mbele yetu, hizo ni saa ambazo zinatoka kwenye kampuni ya Dar Deals.
Okay.
Ni kampuni ya Kitanzania ambayo imeshiriki na sisi. Lakini bidhaa zake zote ni original, saa ni nzuri na ni original kabisa.
Okay.
Na ukija kwenye vitu kama nguo, tuna viwanda ambavyo wenyewe ndio watengenezaji na ndio wamekuja kuonyesha bidhaa zao hapa. Na ukiangalia kwa upande wa Syria, Syria ni nchi ya pili duniani kwa uzalishaji wa pamba.
Okay.
Sasa cotton yao ukigusa quality ya nguo nadhani utaziona mwenyewe kabisa.
Okay. Sawa. Kwenye maonyesho ya Syria yanakutanisha mataifa mangapi ambayo yanapatikana, I mean yanakutana leo hii Mwanza hapa?
Kwa sisi hapa tuna mataifa kutoka, ya kwanza kabisa ni Syria, ya pili tuna taifa la Singapore, alafu tuna Iran na tuna United Arab Emirates ambao ni watu wa Emirates, ya ambao nadhani uliona perfume zao pale.
Yeah, yes. Okay. Okay.
Alafu tuna Malaysia pia na yenyewe ipo, ya.
Malaysia. Okay.
Tuna Egypt pia pamoja na Tanzania yenyewe.
Aha. Mwitikio wa watu wa Mwanza tangu mmeanza kwa hizo siku kadhaa ikoje?
Tunashukuru Mungu, mwitikio ni mzuri sana.
Okay.
Siku za mwanzo watu walikuja kidogo kidogo, lakini baadaye wakazidi kuja kwa wingi.
Okay.
Nadhani kadri watu wanavyoambizana kwa ubora wa bidhaa ndio maana wanazidi kumiminika.
Okay.
Yeah.
Tunafahamu leo ni weekend na watu pengine kuanzia kesho wataingia maofisini wanatoka jioni. At least tuambie muda. Yanaanza muda gani na milango inafungwa kuanzia muda gani? I mean muda gani pia?
Okay. Kwa sisi tunafungua milango yetu kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 3 kamili usiku, ili kwamba mtu ambaye yuko kazini ategemee kuja hata muda ambao ni wa usiku. Yaani akishatoka kazini sisi bado tupo mpaka saa 3 usiku tunamsubiri.
Kuna mtu ambaye anatutazama sasa hivi anaweza kudhani labda kuna kiingilio chochote.
I say hapana, sisi tunapenda siku zote kusisitiza watu hata kwenye mabango kwamba kiingilio ni bure.
Okay.
Yaani ni ujio wako wewe uje kutizama, Uone kitu ambacho kinakufaa uweze kukinunua na kuondoka.
Sawa brother, mimi nakushukuru sana kwa muda wako na kiukweli tunashukuru sana pia kwa kuwatembelea watu wa Mwanza. I hope wata enjoy.
Aisee, na mimi nashukuru sana ndugu yangu, na tunawakaribisha muda wote kwa sababu bado tupo mpaka tarehe 4 mwezi wa 10.
Sawa, lakini kitu cha mwisho pia, kwa mtu labda amekuja anahitaji pia labda apate kofi kidogo, shawama na vitu kama hivyo, inapatikana pia?
Yaani vyote vipo mzee, yaani utakapotoka hapo utaona restaurant yetu pale iko vizuri kabisa.